Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Kama unasema umewahi kusikia na kuona matukio, basi hili nalo ni kiboko. Unaambiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume mmoja mkazi wa kitongoji cha Isunda, kijiji cha Milambo, kata ya Uyogo, wilayani Urambo mkoani Tabora, anayefahamika kwa jina la Hamisi Kulwa mwenye umri wa miaka 35 amekamatwa akituhumiwa kumchinja mke wake mjamzito aliyekuwa na mimba ya mapacha, kisha kumtoboa tumbo lake na kukichukua kiumbe kimoja kisha kukipika, kingine kukifukia, na mtoto mwingine aliyekuwa na umri wa miaka 2 akamuua pia, kisha mwili wa mkewe akaukatakata vipande vipande na kuufukia. Diwani wa kata ya Uyogo Ntoloki Kazimile amesema tukio hilo linahusishwa na imani za kishirikina. Tumsikilize hapa, anatupa picha kamili alipowasiliana nasi kwa njia ya simu.
Ilikuwa ya watoto wawili, ilikuwa ni mapacha, akatoboa akatoa wale watoto wawili ambao walikuwa wamekamilika, mbakiza tu kama wiki, na wale akachinja, akachukua kiungo kimoja akapika, ule mke wake akatoa viungo vyote, akatoa mdomo, amekata magoti yote, lakini pia akatoa na matiti yote, kaenda akakata, akachemsha. Yaani jumla ameua watoto watatu na mke wake, watu wanne. Ukimuuliza anazungumza maneno ya tofauti tofauti, mara anasema alimwambia kwamba na watu wanamchukua wanampeleka kwenda kufanya kazi usiku, yani kama mambo ya ushirikina. Sasa yeye eti akakafirika, eti wanampeleka Gambosh, kuna watu mke wake wanampeleka Gambosh. Baada ya kumwambia yeye akafirika, akaona sasa kwa sababu kuna watu wanakuja kuwachukua kuwapeleka Gambosh, yeye awaue.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa kijiji cha Milambo Sengele Malala na mmoja wa wananchi wa kijiji hicho anayefahamika kwa jina la Mwigulu Kausimbe walipofika eneo la tukio kushuhudia, waliomba serikali kujenga kituo cha polisi katani hapo ili kuvidhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani.
Maoni yangu tu nataka nikuje tu serikali isimame mbele kuyakemea haya mauaji yasiendelee, maana huko yamekuwa ya mara kwa mara. Ndio maana nataka serikali ikae mbele kabisa iangalie hili tatizo ni nini, kama vipi isogeze hata kituo cha polisi karibu ili kuepusha na matatizo.
Huyu mama alipouawa basi alikuwa na mimba, sasa akampasua, alimpasua na kutoa wale watoto wa mapacha, mwingine hata kumpika kabisa, kupika hata kwenye sufuria. Tukianza kumuita majibu yake kama ni mtu moyo.
Jeshi la polisi wilaya ya Urambo limefika eneo la tukio ambapo afisa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Urambo Boniface Mtitu amewataka wananchi wa kijiji hicho kuachana na imani za kishirikina, kudumisha ulinzi shirikishi na kumrejea Mwenyezi Mungu. Taarifa hizi zinathibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Richard Abwao nilipomtafuta hapo awali. Naam, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo ili kuendelea kupata matukio makubwa na mazito yanayojiri kila uchao. Jina langu ni Leonard Peter na hii ni Coco Studio. Tuandikie maoni yako hapo, tutayapitia. Asante kwa muda wako.